Leo napenda tuzungumze kuhusu kitu hiki kinaitwa hasira. Napenda kuzungumza hii kitu hasira kwa sababu kimenipata katika maisha yangu, na nilipopata majibu nikaona nisikuache na we mwenzangu bila kukushirikisha upate majibu. Kwa sababu hasira, kama Waswahili wanasema hasira ni hasara. Ningekuwa na mifano mingi ya kukusimulia kuhusu maisha yangu, lakini sipendi nipoteze muda kukupeleka huko. Napenda nikuonyeshe katika Biblia watu wawili ambao hasira iliwapa hasara. Mtu wa kwanza ni Musa. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, sura ya 32, kwenye sura ile ya 32 utapata jinsi Musa alipata hasara kwa ajili ya kitu hiki. Alivunja mbao za amri 10 alizopewa na Mungu. Mungu ametengeneza toka mwanzo mpaka mwisho zile mbao za amri, kamkabidhi Musa. Na Musa amekaa siku 40 kule mlimani. Hatimaye anaposhuka chini ya mlima anaona wametengeneza ndama, Israeli wanaabudu, wamemwasi Mungu, kapata hasira, kavunja zile mbao. Na sasa ilimgharimu Musa kurudi tena mara ya pili mlimani ili akapate mbao zingine tena, apewe tena zile amri kwa mara ya pili. Na zamu hii Mungu hakumtengenezea mbao, ilimgharimu Musa kutengeneza yeye mwenyewe mbao aende nazo, ndipo Mungu akaandike tena yale aliyoyaandika mara ya kwanza. Nini kimemtia kwenye hasara hii? Ni hasira. Hasira kweli ni hasara. Mtu wa pili ambaye hasira ilimpa hasara ni Potifa katika nchi ya Misri. Amepata mtu muhimu sana, Yusufu. Amemnunua huyu mtumwa wake, akawa mtu aliyekuwa sababu ya baraka kubwa katika nyumba yake. Mwanzo sura ya 39 utapata habari nzima jinsi mtu huyu alivyokuwa muhimu katika nyumba ya Potifa. Amekuwa na hali ngumu hata kiuchumi, kamfanikisha mno. Mpaka Biblia inasema Potifa sasa hakujua chochote, kazi za mashamba, za nyumbani, vyote amemkabidhi huyu Yusufu. Halafu alijua tu chakula tu kinacholetwa mezani. Sasa kwa siku moja tu, kwa uongo wa mke wake, mke wake ametaka kumbaka Yusufu. Yusufu alipokimbia kamwachia nguo pale, mwanamke kageuza kisa, kamgeuzia Yusufu kwamba alitaka kumbaka. Huyu Potifa hakutulia asikilize vizuri, kule kusikia tu hasira ikampata. Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 39 hiyo mstari huo wa 19 na wa 20 unakuta anasema, ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe alivyomwambia akisema, mtumwa wako amenitenda mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Yusufu akaenda gerezani. Huyu Potifa amesahau faida kubwa ya Yusufu pale ndani, amesahau amemtoa kutoka wapi. Haraka haraka tu kamtia Yusufu gerezani. Nini kimesababisha? Hasira. Hata siku hizi za leo kuna watu wengi wanapata hasara kama za Musa. Utasikia mtu amevunja kitanda, amevunja dirisha, amevunja vyombo, ameharibu vitu. Nini kinasababisha? Hasira. Kitu kidogo tu kikitokea, anafanya vitu hata bila kufikiria. Lakini kuna watu wanaofanana na Potifa, wamekosa wafanyakazi bora katika ofisi zao, katika makampuni yao, kwa ajili ya mambo ambayo pengine hata hayakuwa ya kweli. Wamewakosa watu kama hao kwa sababu ya kuto kuidhibiti hasira. Ndio maana Mungu anasema kwenye neno lake, muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe kabla uchungu wenu haujaisha. Lakini kinachofuata hapa nataka nikwambie namna gani unaweza kuidhibiti hasira yako. Utaona kutoka Biblia jinsi mfalme Ahabu wa taifa la Israeli alivyoweza kudhibiti hasira anapochokozwa na mfalme Ben-Hadad, mfalme wa Shamu. Hiyo habari utasoma mwenyewe kutoka kitabu cha Wafalme cha kwanza sura ya 20. Mfalme Ben-Hadad alikuwa mchokozi. Unajua anaweza kupandishia hasira, lakini angalia mfalme wa Israeli alivyofanya mfalme Ahabu. Mfalme Ben-Hadad ametuma wajumbe wake kwa mfalme wa Israeli, akamwambia, fedha yako, mali yako na kila ulicho nacho vitakuwa vya kwangu. Mfalme wa Israeli Hakukataa, akasema sawa, itakuwa hivyo. Lakini ili ajifunze kwamba hivi ni kweli Beni-Hadadi amedhamiria, alipoona amekubali kirahisi, katuma tena wajumbe, akasema sasa kesho watakuja wajumbe wangu, yaani kama nilivyokuambia nachukua hivyo vitu. Kesho muda kama huu nitatuma wajumbe wangu, watakuja watazame tazame hapo nyumbani pako, kila kitu unachoona wewe ni kizuri, unachokipenda, na watoto wako na binti zako walio wema, manake walio wazuri atamwachia mazezeta, watachukuliwa. Zamu hii mfalme wa Israeli hakujizuia. Angalia hatua alizozichukua. Akaenda kwa wazee kujiuliza. Akajiuliza wazee, jamani, mnaona kwamba huyu mtu anataka madhara huyu? Wazee wakamwambia usikubali kitu kama hicho, usikubali. Lakini alifanya nini tena? Basi alikuwa mtu wa Mungu. Akamuuliza Mungu. Mungu kamtuma nabii wake. Mungu akamwambia Ahabu, usimwogope mfalme wa Shamu, pamoja na kuwa na majeshi mengi namna hiyo utamshinda tu. Mfalme wa Israeli akamuuliza Mungu, nitashinda kwa nani? Namna gani? Mungu kamwambia utashinda kwa vijana wa majimbo. Akasema, mfalme wa Israeli kauliza, nani atapanga vita? Akasema ni wewe utapanga vita. Na kweli hilo vita ukisoma walishinda vizuri sana, kwa sababu walimsikiliza Mungu. Mambo manne ambayo nataka kukwambia kutoka hii namna ya unavyoweza kudhibiti hasira. Kama huyu mfalme wa Israeli hakupandisha hasira na akashinda vita. Kama angetumia hasira angeshindwa vibaya sana. Lakini hatua ya kwanza, usichukue maamuzi magumu ukiwa na hasira. Ndivyo alivyofanya mfalme wa Israeli. Lakini ndicho kilimfelisha Potifa na Musa. Potifa kwa ajili ya hasira kamfukuza Yusufu, kamweka gerezani. Lakini Musa kwa sababu ya hasira kavunja zile mbao. Kwa hiyo hatua ya kwanza, usichukue maamuzi magumu ukiwa na hasira. Hatua ya pili, mpe muda adui yako, mjifunze. Mpe muda, mpe nafasi adui ili ujue kweli amedhamiria. Wengine wanamsema mzuri, wanasema mnyama aliyepita mara moja au panya amepita mara moja huwa hawategi mtego. Subiri apite mara mbili matatu, najua ndo njia hii anapita. Potifa angechukua muda, akampa muda huyu Yusufu anayedhani amebaka mke wake, angetambua kwamba huyu mwanamke ni mwongo. Lakini kilichomshinda Musa, hakuchukua hata muda aende afike ajifunze tatizo linakaa wapi kwa wangapi, kavunja zile mbao za amri. Potifa kama angempa muda adui, angeelewa kwamba Yusufu si tatizo, tatizo ni mke wake, asingepata hasara kubwa namna ile. Kwa hiyo jambo la pili, mpe muda adui yako. Lakini jambo la tatu ni kwamba hebu chukua muda hata wa kujiuliza kwa watu. Jiulize, usichukue tu maamuzi haraka, jiulize. Hiki mfalme wa Israeli alikifanya, kaita wazee, kauliza, jamani, huyu mtu sana taka madhara huyu, ona alichokifanya. Jiulize kilichowashinda Potifa na Musa, hawakuchukua hata muda wa kujiuliza kwa mtu, ni haraka tu wanachukua maamuzi. Kwa hiyo chukua muda, waulize watu, jiulize kwa watu, wakakupa mawazo, wakakupa ushauri. Hatua ya nne na ya mwisho ya kusaidia uikontrol hasira yako, udhibiti hasira yako. Tegemee sana Mungu wakati wa mambo yanayoleta hasira. Tegemee Mungu, tulia kwa Mungu, muulize. Hiki kitu alifanya vizuri sana Mfalme Ahabu. Mungu akampa njia ya kushinda ile vita, akamwelekeza na akawa tayari kutii maelekezo. Lakini hiki kitu kiliwashinda sana. Musa hakuchukua muda wa kuuliza Mungu tena, kaanza kushughulika tu. Lakini hata huyu Potifa hakuchukua muda tena wa kusema asikilize Mungu kwamba Mungu, kweli nilipata mtu huyu kwa njia kama ya muujiza, lakini hiki nafanya nini? Hakuuliza. Ndio maana wakashindwa vibaya. Kwa hiyo hatua ya nne na ya mwisho, hebu muulize Mungu, mtegemee Mungu. Ukimuuliza, fuata maelekezo kama mfalme wa Israeli, Mfalme Ahabu alivyofuata maelekezo akashinda hasira na kushinda vita. Hasira ya mwanadamu haitendi Haki ya Mungu. Kwenye neno tunasoma kwamba hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Hakuna mtu anayeweza kushinda jambo kwa kutumia hasira. Ndugu yangu mpendwa, hapa utakuwa umenisikia. Kwa hiyo naomba kwamba Mungu akusaidie ili uwe mshindi katika maisha haya, usiruhusu hasira. Na mimi nataka kuomba kwa ajili yako. Hebu tulia uombe pamoja nami ili Mungu akusaidie utumie hizi hatua nne, halafu ili uwe mshindi katika mambo yote, kwa sababu hasira ni sababu ya kushindwa katika mambo yetu yote kwenye maisha. Na tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mfalme wetu, asante kwa sababu umetuumba kwa mapenzi yako, na tuwapo duniani unataka kutupa maelekezo. Asante kwa hatua nne za kuithibiti hasira ambazo tumejifunza kutoka mfalme wa Israeli. Tusaidie Bwana, msaidie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu huyu aweze kuishinda hasira. Kila hasira, kila mambo yanapotokea ya kumfanya apate hasira ili ashindwe, mkumbushe, mwelekeze, msaidie ili aweze kushinda, apate kuwa mshindi. Katika jina la Yesu Kristo naomba hivi, amen.